Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Team Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tanasha bana yeye tunafahamu bana ameweza ku account yake imeweza kutembea ya YouTube. Jana aliweza kuadmit hicho kitu mtandaoni na akasema kwamba isee, account yangu haipo, imechukuliwa na hackers kutoka vile, lakini wako wanapambania kuweza kuirudisha. Ipo sehemu salama kwa sababu kule YouTube inasema kwamba ni sehemu ambayo kitu haiwezi kupotea kirahisi rahisi, lazima kitapatikana. Kwa hiyo yeye anapambana kuweza kurudisha. Sasa ukiachia hiyo habari ya YouTube, naona Team Zari pia wamekuja kumcheka wakasema vitu kama vile kwamba huyu mwanamke bana haishi matukio kila kukicha. Sasa Tanasha pia kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story ameweza kutangaza kwamba EP yake imeshafikia asilimia 95, muda wote inatoka. Sasa Team Zari wakawa wamekuja kusema kwamba he, hivi mwanamke matukio yaishi, mara albamu mara EP, kipi ni kipi, tuchague kipi tuache kipi? Mbona kila siku anakuwa na vitu vipya? Kila siku anakuja na kipya, tuchukue kipi tuache kipi? By the way, sio mbaya, sio mbaya jamani, yeye anakuwa anatoa tu updates kwa mashabiki zake. Wewe kama unamchukia sio, haikuhusu. Anatoa updates kwa mashabiki zake, mjue kwamba what's going on, mbona upo kimya, kumbe yupo kwenye maandalizi ya EP. Lakini Tanasha mimi mwenyewe lazima kidogo na mimi nisionekane labda natetea sana kivile. Nakumbuka kipindi kwa mara ya kwanza ameenda Nigeria, aliporudi alisema kwamba nyimbo 7 zimekamilika, ana nyimbo 7 ambazo zimekamilika, na akasema kwamba hapo anajiuliza atoe EP kama EP ya nyimbo 7 au aongeze nyimbo 3 aweze kukamilisha albamu nzima. Ndio alichotuambia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa maana kama ni EP imeshakamilika, kwa kama ni albamu ndio inatakiwa aongeze nyimbo 3. Lakini hakufanya, alikaa kimya, akarudi Tanzania, akarudi Kenya, sorry, akarudi Kenya, akaanza kusema kwamba ameamua kuongeza hiyo albamu nzima. Lakini baadaye alikuja kuingia Insta Live akaongea kwamba albamu ameshailisha, anatoa EP. Sasa kama ni EP maana yake ilikuwa imeshakamilika toka akiwa Nigeria, lakini sasa ndio hivyo anakuwa anabadilika badilika, ndio maana Team Zari wanamwataki kwa maneno. Kwa hiyo kanisa swali na kusema kwamba jamani, EP yake almost done kwa sababu ina kama asilimia 95 sasa hivi na ni bonge la EP, mkae kwa mkao wa kutulia na mtajua hamjui. Sasa baada ya kusema hivyo, Team Zari wakaja kuchukua ile screenshot ya ujumbe wa mwanadada Tanasha Donna Oketch na kuileta kwenye kikaango kuijadili kwa kina. Hivi huyu mnamuelewaga kweli? Amekuja kupost na kusema kwamba hivi nyie huwa mnamuelewa huyu jamani dada? Kila siku ni promise tu, hajawahi kufanya kitu cha maana. Kwamba kila siku yeye Tanasha Donna Oketch ni ahadi nyingi kuliko vitendo. Of course hata mimi naweza kidogo hapa nikaungana na Team Zari kwamba ahadi nyingi, sio Team Zari tu, mashabiki zako Tanasha Donna Oketch. Na nakumbuka mwaka jana wewe na Nandy mmetuahidi kwamba mnatoa ngoma. Tulikaa sana muda mrefu tunasikilizia ngoma inatoka mpaka mkaingia live mkatupa kionjo, lakini mwisho wa siku ngoma haikufanyika, mkawa mmekaa mkapotezea. Lakini sasa hivi tena umeenda Nigeria ukasema kwamba EP tayari, EP nyimbo 7, lakini unaweza kutoa albamu. Lakini mwisho wa siku hata hiyo albamu hatuioni, EP hatuioni, albamu hatuioni, nyimbo mpya hatuoni, na mshatuahidi vitu vingi kwamba utakuja na sound tofauti tofauti, lakini wanasema kwamba subira yavuta heri, tuendelee kuvuta subira. Huenda kweli ana kitu kizuri, tukingoje, tusiwe na haraka, tusimpeleke peleke, kwa sababu target zake anatengeneza nyimbo za kuingia Grammy. Kwa hiyo huenda akaja akatoa ngoma ikafika viral, ikaenda mbali zaidi na akaingia kwenye Grammy za mwaka huu, mwaka 2021. Yote yanawezekana. Kwa hiyo msiongee sana wala msimseme sana mdada huyu. Baada ya kusema hivyo, huyu anasema kwamba I thought she said she has taken a break 2022 confused element, kwamba mimi nafikiri ashatuahidi kwamba yeye sasa hivi amepumzika mpaka mwaka 2022, lakini mbona tena anasema kwamba anataka kurudi kwenye mziki almost done, kiaje? Mimi nakumbuka jamani, namtetea Tanasha Donna Oketch, alichokisema ni kwamba yeye sasa hivi amepumzika swala la mziki, yani kapumzika mziki kwenye swala la show na sio mziki, yani show hatopiga show yoyote kwa sababu ameamua kujipa rest, apumzike kwanza, lakini mwakani ndo atakuwa anapiga show nyingi. Lakini ile aliyokuja hapa Arusha, msiulize mbona alikuja Arusha kupiga show ile, ni kwa sababu ya Tanasha ndo Aliombwa na Nandy, tunaomba uje basi, no kuomba uje ufanye show vitu kama vile, lakini show zake kama yeye kupanga show kama nifanye show sehemu fulani, anakwambia hadi mwakani 2022. Huyu anasema kwamba kwa hiyo ufuta akaunti ya YouTube ilikuwa kiki, sio ili atoe ngoma yake. Anasema kwamba promise nyingi sana huyu. Anasema kwamba huyu tunasemaga alikuwa anapelekwa na upepo wa mtu, hana jipya huyu, haeleweki hata kidogo. Anasema kuna confuser na confuse. Sasa yeye sijui tumweke wapi, labda tumwite teacher Mpamire atusaidie. Eti kuna confuser and confuse. Sasa yeye tumweke wapi, labda tumwite teacher Mpamire atusaidie. Huyu jamaa mchekeshaji kutoka nchini Uganda anajiita Teacher Mpamire, kwamba kuna confuser and confuse. Huyu anasema kwamba huyu dada ni boza. Anasema kwamba amechoma anasema amechoma bangi, pombe sio chai. Anasema kwamba she is in different world from everyone, delusional. Anasema kwamba yuko kwenye dunia ya kwake peke yake. Anasema kwamba then it will be 96.5, kwamba kinachofuata hapo asivi kama amesema imekamilika kwa asilimia 95, basi kinachofuata atasema 96.5, 96.5 kama frequency za redio. Watu wana mambo. Unasema kwamba it's just pathetic. Unasema kwamba Kenya music to the world, eti she does not have talent, pastor bana anachekesha sana. Eti huyu ndo aje apeleke mziki wa Kenya mbali? Hapana, kwa kweli hata mimi takuwa msanii. Lakini msimdharau. Tanasha anapambana kuhakikisha mziki wa Kenya unafika mbali. Na ishasema kwamba yeye atakuja afungue record label na asaidie watoto wa kike hasa wa Kenya, kwa sababu anaona wasanii wa Kenya ambao wanafanya kazi vizuri ya mziki ni wachache sana. Kwa hiyo yeye yupo tayari kusimama na watu hawa wachache, awashike mkono ili waweze kutengeneza mob au watu wengi. Kwa hiyo jamani, naamini kabisa Tanasha anaweza kufikisha mziki mbali. Hata kina Diamond pia walikuwa wanadharaulika zamani hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku sasa hivi inaonekana ni watu ambao wanakubalika, yuko vizuri. Mtu akitaka kufika mbali anaambiwa kwamba na mimi nataka niwe kama Diamond, lakini mwanzoni alipoanza walikuwa wanamdharau. Wewe una maoni gani? Waweke comment yako sisi nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini usisahau kulike, kucomment, pia na kutani on notification baada ya kugusa neno subscribe, ili wewe mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakupatia kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack bless.